Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, hii ni Power 255 kupitia Taarifa Africa TV. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naitwa BARAKA Baraka aka BZING, na tunaanza shughuli yetu kama hivi. Mimi pembeni hapo bado nipo na Kibena. Hebu ngoja nipumzishe kidogo Edina, alafu nihamie kwa Kibena. Bado na maswali mengi sana kumuuliza Edina, lakini nihamie kwa Kibena. Inakuwaje?
Poa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Baridi?
Baridi kabisa.
I say unaitwa Kibena. Ulilipenda mwenyewe au ulilichagua au ilikuwaje?
Jina sio kwamba nilichagua mimi. Jina nimelikuta. Kwa hiyo kama story ilitungwa alafu jina ukalikuta lazima upite nalo.
Sawa. Before ulikuwa unafanya sanaa au ulijikuta tu kwamba kupitia tu shilingi ukajikuta kwamba ukaingia kwenye kuigiza?
Hapana, nilikuwa nafanya pia. Yeah. Ila kwa upande wa tamthilia hii ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Jambo gani la kumwambia Mungu kwa sababu ndo mara ya kwanza unashiriki tamthilia na tamthilia inakuwa kubwa?
Shukrani, yani naweza kasema asante Mungu kwa hicho alichonipa. Ni kwa mara ya kwanza afu nimefanya kitu ambacho actually Watanzania wameelewa. Ehe, na kingine naweza nikawashukuru wale pia ambao walinisogezea upepo. Maana Mungu anakupa lakini kuna yule ambaye anasogezea, kuna upepo anausogeza. Kwa hiyo pia nawashukuru wale pia kwa mchango wao mkubwa.
Point ndio inakili kwa Kibena kwamba kwenye maisha shukrani ni kitu cha muhimu pia, kuwashukuru watu ambao wamekusaidia. Sawa.
Yeah.
Fresh, unaitwa Kibena. Huenda mimi pia nikana kujua kwa Kibena, huenda pia Watanzania wengi wakawa wanakujua kwa jina la Kibena. Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Caroline.
Anaitwa Caroline. Jina zuri sana.
Kabisa.
Asili yako wewe ni mtu wapi?
Asili yangu mimi bana kama na mchanganyiko fulani hivi. Yeah. Hivyo mchanganyiko fulani.
Au sio? Sawa. Swali ambalo nimemuuliza Edina, yani kunakuwa kuna changamoto kubwa sana wazazi, familia kumwamini mtu ambaye ana kipaji cha kuigiza, vile vile akiwa ni mwanamke. Kwa upande wako wewe ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu kuiaminisha familia yako?
Kitu gani?
Yani jamii zetu za Afrika wengi wamekuwa wanaamini kwamba mambo haya ya kuigiza yanaambatana sana na mazingira ya uhuni, vitu kama hivyo. Kwa wewe kwenye familia yako kuwaaminisha kwamba mimi naweza nikafanya hichi kitu, ilikuwa ngumu au ilikuwa rahisi au ilikuwaje?
Kwanza kabisa kweli, yani mtu yoyote au asilimia kubwa ya Watanzania wanaamini hivyo, lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa pia hawaamini kuhusiana na hiyo. Hiyo ilikuwa ni zamani, hasa ni zamani. Kwa sasa hivi ni wachache sana. Wazazi wengi wamekuwa waelewa, licha ya wazazi na watu wengine pia wamekuwa waelewa, kwa sababu hii ni biashara pia. Watu wanafanya kitu ili umake profit, unajua kwamba nikienda kwenye tamthilia.
Tamthilia nyingine utaendelea kutumia jina la Kibena au utatumia jina lingine?
Hapana, yani kama wao watahitaji, unajua kuna ile kwa mfano kaigiza Wema anaitwa Wema kwenye movie nyingine pia akaja akaitwa Wema, umeona? Labda hiyo movie ilimtaka yaitwe hivyo. Kwa hiyo na mimi nitaangalia kama kwenye movie nyingine au tamthilia nyingine watahitaji niitwe Kibena, itakuwa hivyo.
Unafikiri vizuri ni ipi, kutumia jina lile lile au kubadilisha jina?
Kizuri ni kile ambacho kinajitangaza. Kwa mfano kama Kibena watu watanijua kwa hili hili, basi nitatamani niendelee kutumia hivi hivi jina hili hili.
Sawa, tumezungumza mengi na Edina, tumezungumza mengi na Kibena. Labda kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wanawafuatilia, mashabiki zenu?
Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba sana support yenu, maana nyinyi ndio mnatufanya sisi mpaka leo hii tunaujua. Maana ningekuwa sifanyi hivi, mngekuwa hamjaweka time yenu kuniangalia, kutuangalia na kutupa support hii, leo hii tusingekuwa hapa na watangazaji kama hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaombeni sana support yenu, mzidi kutusupporti, kazi nyingi sana zinakuja. Na kama mlikuwa mna hofu kuhusiana na shilingi, shilingi inakuja, inaendelea, I mean ni kuna matatizo tu yalitokea hapa katikati, lakini inakuja, inaendelea na itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu mwanzo Wengi tulikuwa ndo tunaanza. So mimi tu, hata ndugu yangu hapo ndo alikuwa anaanza. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunaanza. Kwa hiyo tulichokifanya ni kidogo, labda naweza akasema kidogo sana. Kwa hiyo sasa hivi tulivyokomaa kitakuja kikubwa zaidi. Kwa hiyo msichoke.